Kulikuwa na maelekezo ambayo yalitolewa na Mheshimiwa Rais tulipokuwa kule Mtwara kwamba TPDC chini ya wizara muwe mmekubaliana na Dangote kwa ajili ya kuuziana gesi ifikapo siku ya Jumatano. Na sisi tulianza mara moja pamoja na Dangote mazungumzo mara moja baada ya hapo, na tumekuwa na vikao vingi. Ilipofika Jumanne tulifanya kikao cha kwanza kikubwa wiki iliyopita, na Jumatano makubaliano yakawa yamefikiwa kuhusiana na bei ya gesi ya kuuziana. Na leo tulikuwa na hatua nyingine ya pili, ni juu ya namna ya ujenzi utakaoweza kufanyika na utakuwaje na utafanyikaje. Leo pia tumefikia makubaliano kwamba utajengaje na itafanyikaje na atafanya nini, hii kuweza kukamilisha kile ambacho Mheshimiwa Rais alikuwa amekielekeza, tukifanya chini ya uongozi wa wizara. Kwa kikubwa ambacho nitaka nikiseme kwa watu wote kwamba tumepata nafasi ya kufanikiwa sawa sana maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, na tungependa watu wananchi wajue na umma wote kwamba hili jambo limetekelezwa na limefanyika. Kwa hiyo habari ya Dangote na gesi na TPDC na serikali ambayo ilikuwepo kwa muda mrefu limeisha sasa. Chini ya sheria ni kwamba TPDC anatakiwa ndiyo awe na miundombinu, na tulichokubaliana kwa sasa yeye atajenga kwa gharama zake na atajirudishia polepole katika gesi ambayo tutakuwa tunamuuzia. Kwa ndio makubaliano ambayo yamekuwepo bila faida yoyote kufanyika. Na tuna makisio yapo ya kwamba inaweza kugharimu kiasi gani, lakini tunachofanya si vema kuambia kwamba ni shilingi ngapi, kwa sababu sasa tutakachofanya ni kuwapelekea macontractor ili waweze kuleta, yani kila mmoja asema hebu leta unavyotaka kujenga, and then kutoka hapo tutajua kwamba ni kiasi gani tutapata nafasi ya kwenda, lakini tunajua kwamba inaweza kugharimu shilingi ngapi kwa jumla. Yeah. Lakini ile kitu tunachoita namna ya ujenzi, lakini pia ile namna ya kurudishiana pesa kwa sababu yeye atakuwa amewekeza, tumeshakubaliana tayari. Ndio hiyo makubaliano ambayo tunayo kwa sasa. Umbali uliopo kati ya tunaunganisha kwenye sehemu inaitwa Msijute, kuna wanaita valve, yani kwa Kiswahili sijui nini. Kuna valve tunayo sasa, valve namba 1. Na hiyo valve ni kwenye mtandao mkubwa au bomba kubwa ambalo linaleta gesi kutoka Mtwara kuja mpaka Dar es Salaam, ndipo tutakapounganisha pale, na pale ni chini ya kilomita 6 ndio ambayo tunayo. Kuna sehemu ya kilomita za mpaka kwenye geti yao karibu kilomita 3, alafu pia kuna kutoka ndani kwao na kuingia mpaka kwenye mitambo yao kama kilomita 3 pia au kilomita ngapi. Kwa hiyo ni kati ya 5 mpaka 6. Kima nyingi unapokuwa unajenga, unapokuwa unatafuta njia, kuna kuongezeka na kupungua, lakini haizidi kilomita 6. Kazi inayofuata baada ya hapa, market michoro tushaipata tayari tunayo, na tulikuwa TPDC wameshaandaa tayari na tukawa tumewapa, na pia tulikuwa tumeshawapa wakandarasi wanaweza kuwepo. Kwa hiyo kama nategemea katika mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu tutakuwa tumeshapata pia mkandarasi tayari ambaye atakayejenga. Ndani ya mwezi mmoja tutajua mkandarasi nani atakayekuwa anajenga katika hicho. Sasa mara nyingi tunapofanya kama ninavyosema, tuna makisio. Sasa kwenye utaratibu wa ujenzi nitakuwa nasema, lakini nataka yule mkandarasi anapokuwa anasema ndio mojawapo ya mashindano yao ni kwamba wewe unaweza ukajenga katika muda mfupi kiasi gani.
Good evening, gentlemen and ladies of the press. It gives me a very great pleasure to be with you and to tell you the conclusion of our week-long deliberations on the directives given to us on the issue of gas and connectivity. As the Managing Director has rightly pointed out, we have reached all the conclusions that are required, and what is now left is for us to set the ball rolling and to make sure that we get the gas available. More so as the rains are now falling heavily, and we now more than ever before, we need the gas to be concluded. And we assure you, as soon as we get this gas in our premises, the guarantee will come on constant supply of cement into the country. And as the managing director said, We thank you very much. We thank most importantly His Excellency the President for giving us the right direction on the way forward. The way we have found the way. So it is now left for us and TPDC to tell you in future the good story.